EATV tumefika katika eneo la tukio ambapo pamoja na mambo mengine tunaelezwa namna lilivyotokea,
Saa 11 tukaona mabadiliko maji, mtoto maji nini? Hapo hapo tu ndio tukaona tu umefanyaje, yameanza kujivuta tumbo, yale maji yalivyotoka tumbo likaa kidogo.
na hapa bibi wa mtoto huyu anaeleza.
Ndio akaanza kufanyaje, yanachubuka chubuka vile, mkono huu kaja amechubuka, lakini mle mote amechubuka huku tu nje. Tulivyomfunika nguo, ukiondoa nguo yanachubuka. Si alikuwa ametoa na yanapigwa na maji.
Kwa upande wa mashuhuda nao wamepata fursa ya kuzungumza na EATV pamoja na mambo mengine, hapa wanaeleza mkasa huu.
Lakini kuleta tena imekuwa haijulikani, sijui nini, mtu sio mtu. Hili linatupa changamoto kubwa na tunashangaa mpaka tunafika sehemu moja tunapata wasiwasi sana. Tungekuwa kama zahanati ipo jirani, sijui pengine wataalamu wangetu.
Kwa vile mimba ya kwanza alijifungua, watu walikuwa wapo wengi sana. Ilikuwa siku ya mkesha, kuna wadogo walikuwa na tairi. Bali kutoka hapo wale watu wakawa wamemtoroka, akamwacha peke yake, hakuna mtu wa kumsimamia. Haya, kuanzia mimba ya pili kaenda kujifungulia kwao, kapata starehe kidogo. Hii ya tatu ndo hivyo tena, imeisha yumba, unaona.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mdunku kuhusiana na tukio hili amepata fursa ya kuzungumzia tukio hili.
Leo usiku wa kudamkia leo tarehe 11 nimepata taarifa kwa jirani kwamba ndio kwenye kijiji changu mtaa wa Majengo kuna mama akajifungua, ina maana ikawa bahati mbaya, lakini mtoto akawa ina maana huku kichwani macho yametoka, lakini akiwa tena na alama ya kidonda huku mgongoni. Kwa hiyo nilipata hizo taarifa saa 2:30 za usiku, wakati wamemwandaa yule mama kumpeleka kwenye kituo cha afya. Shida ni kituo cha afya kiko mbali, ina maana kwamba akina mama wengi wanajifungulia njiani.
Nikiripotia EATV kutoka kijiji cha Mdunku wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.